Ilikuwa imepangiwa kuwa sherehe ya ndovu kumla mwanaye, maandalizi yakiwa yamekamilika na wageni wakitarajiwa. Hata hivyo, mkutano huo ulishindwa kuendelea baada ya wageni waalikwa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta kutohudhuria. Nje ya afisi ya kaunti hizo ilikuwa dhahiri kwamba hamna litakaloendelea, vijana hawa wakitaka kusitishwa kwa sherehe ya leo, wakidai kiongozi wa wengi kwenye kaunti hiyo Elias Otieno hakumhusisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Mimi nataka kuhakikishia, msilaumu mtu yoyote.
Inadaiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta alilenga kuhudhuria mkutano huo baada ya kujulishwa kuwa wawakilishi wa bunge wa kaunti ya Nairobi wanaoegemea mrengo wa upinzani CORD walilenga kuzua rabsha na badala yake kuelekea jijini Juba, Sudan Kusini. Naibu yake William Ruto sawa na waziri wa afya Christopher Mailu walikosa kufika pia. Ilimbidi gavana wa Nairobi Evans Kidero kuwatuliza vijana hao na kudai kuwa mkutano huo ulisitishwa baada ya uongozi wa kaunti kushindwa kuwasiliana ipasavyo.
Ile sherehe ambayo ingekuwako haiko sasa, tutawanye tuende nyumbani. Ikifika siku ingine nitawaita ili tuwe na sherehe mzuri.
Kufeli kwa mkutano huu ni ishara ya jinsi uhasama wa siasa za kaunti umezidi kulemaza utendakazi katika kaunti hii. Victor Kenani, Citizen Nipashe.